Nafikiri unaweza unajua kutumia mbinu hizo anazosema Zaka ni kitu kimoja na kwenda uwanjani kwenye mechi na kukamilisha kazi yako kama wachezaji ni kitu kingine tofauti.
True.
Kwa unaweza au wote ambao tunawasifia tunawasemaga kina Al Ahly kina Wydad wanafanya hivyo nje ya uwanja. Ukienda ndani ya uwanja unaweza ukasema jamaa kumbe hata hawakupaswa kutufanyia figisu. Mbona wako vizuri sana hivyo wanatuvuruga.
Hawakuhitaji. Wanaubonda.
Kwa hiyo yani wakikufanyia hivyo na bado wanaenda kukuonesha yani mpira mzuri kweli kweli uwanjani. Kwa hata hivyo anavyosema Zaka, unaweza ukafanya vitu vyote hivyo nje ya uwanja, vyote ndani ya uwanja ukafanya unavyoweza kufanya. USM Alger walifanya hivyo dhidi ya Yanga finali ugenini, mechi ile ya pili.
Yeah.
USM Alger walifunga hata goli. Ndio kwanza kuna muda yani wanatamani game yenyewe ishe yani. Yani inabidi moshi uje yani hivi muda uende hivi yani ya watu, ile mechi mimi na hakika Yanga ile walicheza kwa dakika 60 tu, sio 70.
Sio mchezo.
Kwa unafanya hivyo vitu vyote lakini hakikisha quality yako uwanjani iko juu, kwamba unaweza ukatake advantage ya vitu vyote ulivyofanya nje ya uwanja. Lakini kama ukafanya vitu vingi sana nje ya uwanja na quality yako haiendani na kile ulichokifanya vile, utafanya hivyo vitu vyote huko, alafu utaenda uwanjani utakula mkono fresh tu, alafu mtabaki mnaangaliana hivi, bwana, waliokula hela ya kufanya mambo yote hayo nje ya uwanja inabidi waturudishie, kwa sababu hakuna chochote tulichofanikiwa ndani ya uwanja. Kwa mimi ndo maana huwa ninaamini hivi vitu vyote lazima viendane, lazima viendane, vikutane.
Viendane, vikutane. Yes. Sasa hiyo ilikuwa ni Thabit Zakaria, ila Ali Kamwe ana zawadi, alikuwa na zawadi kutoka kwa Gamondi.
Pia bana.
Kaleta bahasha ya mbinu kutoka kwa Gamondi.
Bana.
Nyie.
Wadogo zetu Singida Fountain Gate wamejitafuta, wamejipata. Wao watakuwa Dar es Salaam wakicheza dhidi ya Future kutoka Misri. Kaka yetu mkubwa Thabit Zakaria Zaka za kazi, lakini nimpongeze kwa ujasiri ambao yuko nao, kwa sababu kwenye maisha, kwenye familia, watoto wakati mwingine wanajifunza kwa watoto wengine wanaokosea, si ndio maana yake bwana? Ilikuwa bahati mbaya, ndugu zetu wa Azam FC walipambana kadri wanavyoweza kupambana, ngoma ikaenda kwenye penalty na penalty zikawa hazina mwenyewe. Bahati ikawa kwa wale ndugu zetu Azam FC akawa amebakia nyumbani. Lakini kwenye football pale tunasema ndio unapata somo. Mpira ni mchezo wa kila siku, wa kila wiki, wa kila mwezi, wa kila mwaka. Unapata somo, next time unainuka ukiwa bora zaidi. Kwa hiyo tunaamini wakati ujao inshallah Azam FC wamemchukua na Juma bwana, watakuwa bora zaidi. Hili ni jambo la kimataifa na ni kwa sababu linachezwa nyumbani kwangu, uwanja wetu wa Azam Complex, uwanja ambao sasa hivi kwa sababu Benjamin Mkapa ipo kwenye ukarabati, sio timu ya Tanzania tu, nafikiri tunahudumia ukanda huo wote wa CECAFA. Jambo lipo nyumbani kwake na yeye ni Mtanzania na anajua kuna nguvu kubwa ya mashabiki wa Azam FC ambao wapo kule Mbande, Chamazi, rangi tatu huku Charambe, wanatakiwa waje Azam Complex, si kwa sababu ya Azam FC, ni kwa sababu ya mama Tanzania ambaye Singida anabeba hiyo bendera siku ya 17. Future kama jina lao lilivyo, sio timu ya kuchukulia poa. Ndugu zetu Singida, Future sio timu ya kuchukulia poa, ni timu kweli, na huo ukweli wao huo, kama sisi hatutaungana pamoja, tutapunguza mwakilishi mwingine kwenye michuano ya kimataifa, na hapo inayokwenda kuathirika sio Singida, inayokwenda kuathirika ni Tanzania na nafasi zetu nne ambazo tunazipambania kwenye michuano ya kimataifa. Kwa ili tumdhibiti Future na hii mechi iishie hapa hapa Dar es Salaam inshallah. Nichukue fursa hii kuwaomba wanachama na mashabiki wa Young Africans. Najua tarehe 17 mtakuwa kwenye furaha kubwa tayari, sitakuwa tushamkanda mtu tarehe 16 panapo uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo 17 mkiamka na ile furaha, tunakutana Azam Complex kuisupport Singida Big Stars, kuisupport Singida Fountain Gate. Kwa nawaomba sana wanayanga, tuamke siku ya Jumapili inshallah tukiwa tumependeza na jezi zetu mapema kabisa, tunakwenda Azam Complex kuisupport timu yetu. Najua pia mtahitaji mchango mkubwa wa mawazo ya kimbinu muweze kuwatoa Future. Kocha wenu mgeni hajui vitu bado, na Singida mlivyokuwa hamna subra mnaweza mkamalizana naye. Kwa hiyo kwenye kumstiri na yeye, nikaenda Avic Town nikamwambia MASTER GAMONDI, bwana, tuna mechi ya Watanzania hapa Singida Fountain Gate wanacheza hawa watu, inabidi tuwasupport jambo hili liende mbele, hii timu iende group stage. Kanambia wao naungana, nikamwambia nataka Tanzania ishinde. Akasema sasa mimi na mchango wangu kidogo kwa wape Singida, MASTER GAMONDI, na mchango wangu kidogo kwa wape Singida, na nimekuja nao hapa. Huu utaupokea shehe, utaupeleka moja kwa moja kwa chama cha nani? Ernest. Jina lake ni rahisi sana, hata ukiwa unamtimua unaongea kirahisi. Tumemfukuza Ernest. Hii ni diary Alikuwa anaitumia Master Gamondi. Ana mifumo zaidi ya 3000, lakini humu kaandika mifumo mitatu tu. Baada ya kuwatazama Future aweka mifumo mitatu tu, ipo kwenye idari.
Sawa sawa, hebu tuelekee pale Mara na tupate fursa hapo ya kumsikiliza mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda akizungumzia timu ya Biashara United ambayo inajitafuta katika michuano ya Championship. Na kumbuka tu Biashara mechi yao ya kwanza walicheza na Mbuni FC na mchezo ukimalizika kwa kufungana bao 1-1. Nini ambacho anakibainisha? Sikia hilo hapo.
Tunayo timu ya mpira wa miguu ya wanaume ambayo inajulikana kama Biashara United. Nimetembelea kambi yao, nimeona benchi zuri la ufundi linaloongozwa na kuna dada Edna Lema pale, tuna Ivo Mapunda na kuna kocha mkuu anaitwa Amani Lusia ambaye ni mzoefu wa kupandisha hizi timu. Lakini pia nilipitia squad yao, niliona usajili mzuri waliofanya, na nalipitia pia mipango ya mwekezaji ambaye ana hisa 49%. Niliona namna ambavyo amejipanga vizuri, na niliahidi serikali ya mkoa itaendelea kuishika mkono Biashara United. Na hivi karibuni pia ninaendelea kufanya mazungumzo na mashirika na taasisi mbalimbali. Pale watakapoishia kwenye bajeti ambayo wamenionyesha, na sisi tutasupplement ili waweze nia kubwa warudi tena kucheza ligi kuu. Na mimi kama mkuu wa mkoa nitasupport kwa hali na mali kuhakikisha timu inafanya vizuri katika michezo yake, lakini pia nitajitokeza siku timu hizi ikicheza, nitakuwa pale uwanjani kuongoza wanamara kwa ajili ya hamasa ili timu zetu ziweze kufanya vizuri zaidi.
Sawa, unakumbuka kuna biashara moja hivi ulikuwa ukienda pale kumbukumbu ya Karume katika dimba lile.
Tena ile biashara ya baraza ile.
Francis Baraza.
Ndio.
Ya biashara ile Abdul Majid pale, Kitasa pale.
Bana we.
Unakutana na Ridondo, Judy Kamafie,
Ilikuwa biashara hasa Mafie bana.
Kina Nkane hawa.
Nkae.
Na Tariki bwana walikuwepo pale.
Ukienda pale litapigwa grindingi hilo, yaani ukitoka we.
Basi biashara kwa ligi kuu ikafia hapo.
Da.
Sasa waendelea kujitafuta, hawako mbali.
Afu walikulaga bani, ile bani yao ili
Nadhani walisharuhusiwa kwa sababu amefanya sajili hapa karibuni hapa.
ishose.
Wako championship hapo karibu kabisa.
Karibu tu.
Lolote linaweza kutokea huko. Kila kuna miamba kama Pamba anapambana msimu kama watatu hivi.
Pamba yupo Mbwana Makata pale.
Yani anapambana kweli.
Hivi Judy Kamafie yuko wapi?
Bana.
Inabidi mtafute alafu. Mwanangu kuna kipindi fulani wakati kwenye ligi tulikuwa tuna chat sana, inabidi mtafute.
Judika.
Ndio.
Mtafute.
Katikati ya vipaji ambavyo mchezaji ambaye nilikuwa nampenda sana Judy Kamafie, yani uwezo wake yani wa kutumia miguu yote miwili kwa ufanisi.
Yeah.
Alafu alikuwa ni kama vile ana ile element of surprise. Yani ule muda ambao wewe hujui anapiga ndo anapiga.